Alipopokea bili yake, na kama hatakuwa na uwezo katika kipindi hicho, mtoa huduma anampa fursa ya kufanya naye mazungumzo ya namna atakavyolipia bili hiyo, na katika kipindi hicho ataendelea kupata huduma. Lakini mtoa huduma anaweza kusitisha huduma wakati wowote pale endapo zitakuwa zimepita siku 30 bila ya kulipwa na kama hakutakuwepo na mawasiliano yoyote kati yake na mteja na mtoa huduma. Hapa pia inatuonyesha kwamba mteja, bili inapokuwa imekuja kwako, kama unajiona labda una changamoto, huwezi kulipa bili kwa wakati huo, tunashauri ufanye mawasiliano na mtoa huduma, kwa sababu katika kufanya naye mawasiliano mnaweza mkaingia makubaliano edha ya kulipa hiyo hela taratibu taratibu, au yeye anaweza akakupa time span ya muda gani ya wewe kulipa bili yako.
Ndio.
Lakini ikatokea wewe bili imekuja, unajiona una uwezo wa kulipa na bado ukaendelea kukaa tu kimya, unajikausha, ni lazima tu kwa namna yote ile waje kukukatia maji. Na kingine cha mwisho ninachotaka kukiongelea ni kukatiwa huduma kimakosa. Endapo mtoa huduma atamsitishia mteja huduma kimakosa, atatakiwa kumlipa fidia. Mteja akikatiwa huduma kimakosa atakuwa na haki ya kulipwa fidia. Na fidia hii inaweza ikuwa ni malipo ya fedha taslim au inaweza kuwekwa kwenye akaunti ya mteja. Hicho ni kitu kingine, ndio maana tunasisitiza pia wateja wanatakiwa wajifunze kulalamika pale wanapoona mbona nimekatiwa maji ghafla. Maana kuna watu wengine wanaweza ukashangaa nyumbani kwake maji yamekatika wiki nzima, lakini na yeye anaona tu kwamba ni sawa, anastahili kuwa hapati maji wiki nzima, anajiona kwamba mimi siwezi kwenda kulalamika, hata nikilalamika kwani watanisaidia nini?
Ndio.
Haitakiwi iwe hivyo. Yaani unapoona maji yamekatika kuanzia siku ya kwanza, imeshapita siku nzima, masaa 24 maji hajarudi, unatakiwa uquestion kwamba kuna kitu gani. Kama kuna hitilafu kwenye mitambo, basi unatakiwa upewe taarifa. Kama hakuna hitilafu yoyote, unatakiwa ufanye mazungumzo au mawasiliano na mtoa huduma aweze kukuelezea kuna kitu gani ambacho kimepelekea wewe kukosa hiyo huduma ya maji kwa masaa 24 au masaa 12. Kwa sababu kama tunavyojua huduma ya maji ni huduma ambayo ni muhimu kwa watumiaji.
Sawa.
Kwa hivyo unapomsitishia mtu huduma out of nowhere, hakuna hitilafu, hakuna chochote, basi wewe kama mteja unatakiwa uquestion kwamba ni kwa nini nimekosa hiyo huduma nyumbani kwangu au popote pale utakapokuwa.